Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika tafakari yetu. Leo tutatafakari umuhimu wa kukutana na Yesu Ekaristi, umuhimu wa kumtembelea Yesu Ekaristi, umuhimu wa kumpokea Yesu Ekaristi na umuhimu wa kuwa na Yesu Ekaristi muda wote katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, katika maisha yetu ya kila siku kuna watu ambao tunawapenda, na unapompenda mtu utapenda kumuona, utapenda kumsalimia, utapenda kuongea naye, utapenda hata kumweleza shida zako, na utapenda hata kumsikiliza shida zake. Na katika maisha yetu watu wengi ambao wako mbali na wazazi hufunga safari na kwenda kuwaona wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wanawapenda, kwa sababu wanawasaidia katika mawazo na katika mambo mbalimbali, na kitu kikubwa wanapata furaha wanapokutana na wapendwa wao. Lakini kwa Kristo ni zaidi ya haya ambayo watu wanayapata kwa watu wanaowapenda. Unapompenda Kristo utapata hamu ya kuonana naye, utapata hamu ya kumpokea, utapata hamu ya kumsalimia. Na Kristo unapompenda, unapomsalimia, unapokutana naye, unapompokea, anakuondolea dhambi katika moyo wako, anakufanya kuwa mtoto wa Mungu, anakufanya kuwa mrithi wa Mungu, anakufanya kuwa mmoja, anakuandika katika kitabu chake cha mwana kondoo aliyechinjwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni muhimu sana kuwa na upendo Katika Kristu. Ni muhimu kumpokea Yesu Ekaristi, ni muhimu kumtembelea Yesu Ekaristi, na ni muhimu kuishi anayotaka Yesu wa Ekaristi. Na Kristu, zawadi kubwa ambayo Kristu anawapa wale wampendao ni kuwaondolea dhambi. Na anapokuondolea dhambi, anakufanya uishi katika hali ya neema ya utakaso. Unaishi katika neema ya utakaso. Unapoishi katika neema ya utakaso, Mungu anakupa chochote unachomuomba. Mungu anakubariki, Mungu anakupa baraka. Na yote unayoyafanya yanakuwa meritorious, ina maana yanakuongezea furaha ya kimungu katika maisha yako. Na tunaona kwamba Kristu ndiye aliyetupenda, Mungu ndiye aliyetupenda, lakini anapenda na sisi tujibu, kwa sababu upendo ni to and fro. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Sura hii imesummarize Agano Jipya lote. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unapomwamini Kristu, unapompenda Kristu, unapata zaidi ya hayo, unapata uzima wa milele. Uzima wa milele ni maisha yasiyoisha, ni maisha ya umilele. Kwa hiyo unaweza kuona ni zawadi kubwa ambayo Kristu anaweza kukupa, ni uzima wa milele. Lakini katika haya ambayo tunakwenda, ili tuweze kupata uzima wa milele, lazima tuwe na ondoleo la dhambi. Lazima tuishi katika moyo ulio safi. Na mtu mwenye kuondoa dhambi katika ulimwengu huu ni Yesu Kristo, sio Muhammad, sio Buddha, sio Zain, sio yoyote unayemjua, ni Yesu Kristo peke yake. Na tunasoma hiyo katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari ule wa 29. Anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Na maandiko matakatifu yanashuhudia wale wanaokutana na Kristo, wale wanaompenda Kristo, wanapata ondoleo la dhambi, wanapata kubadilika, wanapata kuwa watakatifu, wanapata kuwa wapya. Mfano tukisoma katika Matendo ya Mitume sura 9, Paulo alikuwa anawadhulumu wa Kristo na aliona anafanya sawa kutokana na matendo ya sheria, aliona anaitetea Torati. Lakini anapokutana na Kristo, Kristo anamuonyesha, anamfunulia. Mara nyingi dhambi zetu hatuwezi kutambua dhambi zetu kwa akili zetu, kwa busara zetu. Tunatambua dhambi kwa ufunuo wa Yesu Kristo pale tunapokutana naye, pale tunapomwendea. Yesu anatufunulia mioyo yetu kama alivyomfunulia Paulo akaweza kuona dhambi zake. Tukisoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 4 na nukuu, anasema akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kwa unaweza kuona kwamba Paulo anakuja kutambua kwamba anamkosea Yesu pale anapokutana naye. Na Paulo aliwatesa Kristo, yeye aliona kwamba yuko sawa sawa. Na sisi vile vile katika maisha yetu kuna mambo ambayo tunafanya yanamchukiza Mungu. Kuna mambo ambayo tunafanya tukiona tunatimiza sheria zetu au mambo mengine, lakini kwa Mungu si sawa. Ila tunapokutana na Kristo ndipo anapotufunulia kwamba hizi tunazozifanya vinamuudhi Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna umuhimu wa kukutana na Kristo mara kwa mara, kwa sababu unapokutana na Kristo mara kwa mara ndipo anakufunulia dhambi zako, ndipo anakupa moyo wa toba kwenda kutubu na kukuondolea dhambi. Tunaona Paulo baada ya kukutana na Kristo anatambua kosa lake. Tukisoma katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 15 mstari ule wa 9, anasema maana mimi, Paulo anasema maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu. Mwisho kunukuu. Ni baada tu ya Yesu, baada tu ya Paulo kukutana na Yesu ndipo alipogundua kosa hili. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unapokwenda kwa Yesu Kristo utagundua makosa mengi, utagundua dhambi nyingi ambazo zimekutenga na Mungu, ambazo zinakukinga na Mungu, ambazo zimekufanya kuwa mpweke katika kuwa na Mungu. Kwa hiyo Kristo anakupa neema ya kuweza kuziona dhambi hizi, na dhambi unapoziona anakupa moyo wa toba wa kuweza kuziungama ili uweze kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Tunaona vile vile Petro katika maandiko matakatifu, baada ya Yesu kukutana na mitume, wanavua samaki wanakosa, lakini Yesu katika Injili ya Luka sura 5 anawaambia washushe nyavu, nyavu zao zinajaa samaki mpaka kukatika. Tukisoma katika Injili ya Luka sura 5 mstari wa 8, Simoni Petro baada ya kukutana na matendo makuu ya Yesu na kukutana na Yesu anagundua kwamba yeye ni mdhambi. Anasema Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi Ni mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unapokutana na Yesu unaona dhambi yako, unaona ubaya wako. Na tukisoma maandiko tena tunamkuta Zakayo. Tukisoma katika Injili ya Luka sura 19 mstari wa 9, Yesu baada ya kukutana na Zakayo anasema kwamba akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu ni wokovu wetu. Unapokutana na Yesu, wokovu unafika kwako. Utukufu wa Mungu unafika kwako kama ambavyo ulifika kwa Zakayo. Tunaona baada ya Zakayo kukutana na Yesu, anakuwa na toba, anagundua makosa yake. Katika Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 8, Zakayo anakiri makosa yake baada ya kukutana na Kristo. Anasema, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Mwisho wa kunukuu. Lakini vile vile tunakutana na mwanamke mwenye dhambi. Anapokutana na Yesu, anatubu dhambi zake na kuondolewa dhambi zake. Wataalamu wa maandiko wa teolojia wanatuambia mwanamke huyu ni Maria Magdalena. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 37. Anasema, tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Ukiendelea kusoma katika Injili ya Luka sura ya 7 mstari wa 47, anasema, kwa ajili ya hayo na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini asamehewaye kidogo hupenda kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba mwanamke huyu anakutana na Yesu, anamfuta miguu ya Yesu kwa mafuta. Lakini kwa upendo huu ambao Yesu kama anavyokuambia, kila unapokutana na Yesu, Yesu anakupa majuto ya dhambi zako, anakusamehe dhambi zake kama alivyomsamehe mwanamke huyu. Lakini unapokutana naye, hata tukienda katika Agano la Kale, tunakutana manabii ambao wamekutana na Yesu na Mungu, wanaondolewa dhambi zao, wanasamehewa dhambi zao. Kwa mfano tunamuona nabii Isaya katika kitabu cha Agano la Kale sura ile ya 6, tunaona kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa na makoleo toka juu ya madhabahu. Kusoma katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya sura ya 6 mstari wa 7, anasema akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kila tunapokutana na Mungu, maana yake tunakutana na Mungu kwa njia mbalimbali. Tunakutana na Mungu katika sala, tunakutana na Mungu katika ibada, tunakutana na Mungu katika Ekaristi, hasa katika Yesu wa Ekaristi. Tunapompokea Yesu wa Ekaristi. Ndio maana tunaambiwa kwamba kabla ya kupokea yatupasa kuungama dhambi zetu, yakupasa tupokee tukiwa safi. Kwa nini? Tunapokuwa safi ndipo tunapomuona Mungu. Kumuona Mungu ni kupokea baraka zake. Kumuona Mungu ni kufungua moyo wako na neema zake zikaingia. Tunapokuwa na dhambi, neema za Mungu haziwezi kuingia na haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa kuungama dhambi zetu. Umuhimu wa kukutana na Mungu ni kwamba tunaondolewa dhambi, neema zinaingia, tunakuwa na Mungu. Licha kwamba tuko katika dunia hii, lakini tunakuwa na Mungu ambaye anatufanya tunaanza kurithi maisha ya uzima wa milele tukiwa hapa hapa duniani. Na mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwa nini Yesu anapokutana na wewe anakufunulia dhambi na kuondolea dhambi. Sababu kubwa ni kwamba anataka umuone Mungu. Tunasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mtakatifu Agustino anasema kwamba mioyo yetu haiwezi kufurahi mpaka itakapomuona Mungu, itakapotulia kwa Mungu. Na mioyo yetu inakuwa na amani na utulivu pale inapokuwa safi, pale inapoondolewa dhambi. Hasa tunapoendelea kumalizia kipindi hiki cha Kwaresma, ni kwamba tunahimizwa kukutana na Yesu katika sakramenti ya kitubio, katika ibada mbalimbali za njia ya msalaba na katika majitoleo yetu, ili tuweze kuondolewa dhambi zetu, ili tuweze kubadilishwa. Na Kristu anatuambia katika kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu unapokutana naye lazima atakukemea, lazima atakufanya uwe na bidii ya kutubu dhambi. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19, anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Hayo ni maneno ambayo kama kweli unakutana na Kristo utakutana naye. Huwezi kukutana na Kristo usitubu. Huwezi kukutana na Kristo usiungame. Kwa hiyo Labda ukutane na mtu mwingine, lakini Kristu, ishara ya kwamba umekutana na Kristu, ishara ya kwamba umekutana na Kristu ni toba. Toba inaonyesha kwamba wewe kweli umekutana na Kristu, kwa sababu Kristu anakuwa na neema inayokufanya utubu, kwa sababu neema ya Kristu ina nguvu. Neema ya Kristu inaondoa dhambi. Mtakatifu Jerome au Mtakatifu Yeronimo alikutana na Yesu. Yesu alimwambia hivi, akasema, Mtakatifu Yeronimo, naomba unipe chochote ulicho nacho. Mtakatifu Yeronimo alikuwa ni mtaalamu wa maandiko, akampa maandiko, elimu ya maandiko. Akasema Yesu akamwambia hapana, haijatosha. Akasema Yesu, nakupa nafsi yangu. Yesu akamwambia hapana, haijatosha. Akasema Yesu, ninakupa nyumba yangu na mali yangu. Yesu akamwambia hapana, haijatosha. Yeronimo akajisikia uchungu sana. Yesu akamwambia umesahau kitu, kuna kitu umesahau. Yeronimo akamwambia mbona nimekupa kila kitu Yesu, kila kitu nimekupa. Yesu akamwambia umesahau kunipa dhambi zako. Na ndivyo hivyo Yesu anapokutana na wewe anakuomba, anasema nipe dhambi zako. Nipe dhambi zako. Na unapompa dhambi zako anazibadilisha kuwa nyeupe kuliko theluji. Na katika kitabu cha Ufunuo tunaona ni kwa nini Yesu anapenda kuchukua dhambi zetu. Yesu anapenda kuchukua dhambi zetu ili sisi tuweze kuingia katika ufalme wake, ili tuweze kuingia katika utukufu wake. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 27, anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, maana yake chenye dhambi, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo. Maana yake ni kwamba sisi hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu tukiwa na dhambi, tukiwa na doa, bali tuwe tumetakaswa na Mwana Kondoo, tuwe tumeandikwa kitabu cha Mwana Kondoo. Ndio maana Kristo anapokutana na wewe, kitu cha kwanza anachofanya ni kukupa majuto ya dhambi, na atakuondolea dhambi, kwa sababu ni yeye mwenye mamlaka ya kuondoa dhambi. Anatuambia njoni tusemezane. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 mstari wa 18, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kama nilivyosema, hakuna mwenye kuondoa dhambi zaidi ya Yesu, sio Muhammad, sio Buddha, sio Zeini, ila ni Yesu Kristo. Na tunathibitishiwa hayo katika maandiko kwamba Mungu amempa mamlaka yote. Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi wa 20, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yupo nasi siku zote wapi? Kwenye Ekaristi. Kwenye Ekaristi ndio Kristo halipo, na ameahidi kwamba atakuwa nasi katika Ekaristi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Kristo yupo na sisi. Kristo yule aliyekutana na Zakayo yupo katika Ekaristi, ndio unamuona katika Ekaristi. Kristo yule ambaye alimuondolea dhambi mwanamke mwenye dhambi ndio yuko katika Ekaristi. Kristo yule ambaye alimgeuza Paulo kuwa mtakatifu ndio unayekutana naye katika Yesu wa Ekaristi. Ni Kristo kweli, na ndio anatuambia kwamba wote ambao wenye dhambi amewapa mapadri wake, mitume wake, waondoe dhambi. Ndiye Kristo huyo huyo. Tunasema Kristo kwamba yeye anatuondolea dhambi kupitia padri. Tunasema padri ni persona Christi, persona Christi, yani ni Kristo wa pili. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 23, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa na wote mtakaofungiwa dhambi wamefungiwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ninakualika kwa namna ya pekee, nenda kwa Yesu Ekaristi. Utakapokwenda kwa Yesu Ekaristi utaweza kushinda vilema vyako, utashinda dhambi zako, utashinda shida zako, utaweza kuvumilia mateso yako, kwa sababu Kristo anataka tuvumilie mateso yake, mateso yetu, hataki tuyakimbia mateso. Lakini unapokuwa na Yesu Ekaristi utaweza kuyapita yote haya, utaweza kuyashinda yote, na kikubwa zaidi atakuondolea dhambi.
Kwa sababu hakuna mwenye kuondoa dhambi zaidi ya Kristo. Na yeye amewapa mapadri wake nguvu na neema ya kuondoa dhambi. Kwa hiyo padri anapokuondolea dhambi ni kwa mamlaka ya Kristo, sio kwa mamlaka yake. Kwa hiyo nenda kwa Yesu wa Ekaristi uweze kuwa safi. Nenda kwa Yesu wa Ekaristi uweze kurithi ufalme wa Mungu ambao umejificha katika nafsi ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Kristo.